Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, bikhususi sala, sala ni katika ibada iliyokuwa muhimu sana, ukizingatia kwamba sala hii imefaridhishwa mbinguni, ni ibada pekee iliyofaridhishwa kwake Mola kwa umuhimu wake, ili na sisi kila tunaposali sala zetu ziwe zinapaa wakati unasali, zinakwenda kwa Mola zikapate kabuli insha Allah. Kwa hivyo mtu anaposali awe nasali ile ruhu ya sala iwe katika hudhuri yake, na yeye anasali haisi umuhimu wa sala hii. Sheikh Sharawi anatuambia hivi rahmatullah alayh, anasema as-salatu babu al-bashair, as-salatu babu al-bashair. Bashara Allahu Zakaria bilwalad wa huwa qa'imun yusalli fi al-mihrab, wa bashara Allahu Maryama bi'Isa ba'dama awsaha bis-salah, ya Maryam qnuti li rabbiki wasjudi. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh anasema as-salatu babu al-bashair, sala ni mlango wa bishara njema, good tidings, bishara njema. Wewe sali, alafu tazama unavyofanikiwa, unapata taufik katika mambo yako, kwa sababu sala yako inapaa juu na maombi uliyoomba katika sala yako Mwenyezi Mungu atakabali. Ikiwa hujaona kufanikiwa hivi sasa, basi walau baada hin, pengine baada ya muda, au pengine umefanikiwa kwa njia iliyokuwa bora kuliko vile ulivyoomba wewe bila wewe kujua. As-sala kama ilivyokuja mifano miwili katika Qur'ani anayosema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, bashara Allahu Zakaria bilwalad, amembashiria Zakaria watapata mtoto wakati yuko katika sala, wa huwa qaimun yusalli fi almihrab, na yeye amesimama anasali katika mihrabu yake, sehemu anaposali nyumbani kwake. Wabashara Allahu Maryam, na akambashiria Maryam biIsa, kuwa atapata mtoto Isa, baadama awsaha, baada kumuhusia Bibi Maryam bisala, kwamba asali sana. Ya Maryam qunuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'al raki'in. Ya Maryam qunuti lirabbiki wasjudi, ya Maryam qunuti lirabbiki, ewe Maryamu mnyenyekee Mola wako mlezi, wasjudi na usujudu, warka'i ma'al raki'in, na uiname pamoja na wainamao katika sala, katika kurukuu. Kwa hivyo utaona hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipombashiria Maryam na Zakaria, ilikuwa kabul, kukubaliwa kwao kutokana na sala zao. Tuchukue hima katika sala zetu tunaposali, kwa sababu sala hizi ndio zenye kuleta mafanikio makubwa duniani na akhera. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi amesema pia, idha stajalta fi salatika, na hili ni onyo kwa wale wenye kupenda kuripua ripua sala wakaondoka, haya kishatekeleza basi kaondoka. La, wallahi, sala unaposali ujue uadhimu wake, ujue utukufu wake, kila hatua tokea ile nia yako kwenda kusali mpaka ile kumsimama mbele ya Mola wako kwa kusema Allahu akbar min kulli kabir, Allah mkubwa kutokana na kila lilokuwa kubwa, basi Allah ni mkubwa. Umeingia katika ibada aliyokuamrisha Allah uifanye, tena iliyoamrishwa mbinguni. Kwa hivyo anasema Sheikh Sharawi, idha stajalta fi salatika fatadhakkar anna kulla ma turidu lihaqihi wa jamia ma takhsha fawatahu biyadi man waqafta amamahu.
Anasema Sheikh Sharawi Allah yarhamu, idha stajalta fi salatika fatadhakkar anna kulla ma turidu lihaqihi wa jamia ma takhsha fawatahu biyadi man waqafta amamahu. Na maana maneno haya, idha stajalta fi salatika, iko wewe unakaa unafanya haraka haraka katika kusali sala yako, Allahu akbar, hapo hapo, assalamu alaykum wa rahmatullah, haina ruh sala, umeifanyia haraka, unakimbilia nini? Kuna nini huko mbele? Kuna biashara unataka kwenda kuuza kitu, kuna kitu muhimu unataka kwenda kununua, kuna mpira huko, kuna mazungumzo mazuri barazani, kuna karata, kuna dhumna, kuna kitu gani? La wallahi, idha stajalta fi salatika, kama unaifanyia haraka alafu katekeleze mambo ya kidunia ambayo mengi yanakuwa hayana umuhimu hivyo, hata yakiwa na umuhimu, lakini je, umeshaingia katika sala? Idha stajalta fi salatika, ukifanyia haraka katika sala yako, fatadhakkar, basi kumbuka, fatadhakkar anna kulla ma turidu lihaqihi, kwamba kila unachotaka kukikimbilia mtoe salamu mbio toke ukifuatie chochote kile unachotaka kukifuatia, kula ma turidu lihaqihi wa jamia ma takhsha fawatahu, na yote ambayo unayogopa yasikupite, yote unaogopa yasikupite ukayakosa kwa ajili ya sala, la, ujue yote haya biyadi, yako mikononi man waqafta amamahu, yako mikononi mwa yule uliyesimama mbele yake. Hayo unataka kuyakimbilia kuyawahi, hayo ambayo unayogopa yasikupite. Na hasa siku hizi kuna mtindo wa kwenda kukimbilia mpira. Chelsea anacheza, Arsenal sijui anacheza, Liverpool sijui Manchester, Barcelona sijui kitu gani. Haya yote haya ukaweka mbele mbele ya sala yako unaenda kuisali, na hasa ikiwa sala ya fardhi, na naogopea hata pengine sala isitakabaliwe, kwa sababu hao ashabul khushu', ashabul khushu' wenye khushu' na kwenye mcha Mwenyezi Mungu, na wanaposali wanatetemeka wakisali wakitoka machozi, na huku wanasema la adri aqubilat salati am la, sijui kama sala yangu imekubaliwa au sivyo. Kwa hivyo kila kitu chako kiko katika mikono yake mwenye Allah. Hayo unayokimbilia Mwenyezi Mungu atakujalia ya kusubiri. Na tunaona zamani watu wafanya biashara wanaacha maduka yao na kwenda kufanya biashara, wanakusali biashara na Mwenyezi Mungu kabla biashara duniani, alafu anarudi. Lakini ikiwa kila mmoja da, nikienda dukani nitakosa kadha kadha, wateja kadha, nitapoteza, bora nikae. La wallahi, pengine hiyo unokimbilia upate kwa wingi, ikaja kukutoka ghafla, kaibiwa, ukala hasara, pesa zikapotea, ukenda ukazitia katika kitu ambacho hakina manufaa, ukala hasara. Mambo mengi yanaweza kutokezea.